Twakari. Simama basi, hebu simama kisela nini? Huyo. Beauty.
Ah. Anafanyaje?
Msikilize. Unasikia ujinga unaofanya? Nishakwambia huyu mtoto si umeshindwa malezi? Hayo malezi ndio unayompa?
Mwache bwana, tutaongea kesho.
Hayo ndio malezi unayompa? Nichukue hiyo simu. Siwezi nikamnunulia simu afa anakuwa anafanya fanya umara yake huo. Mbavu sana.
Mwache bwana, tutaongea kesho.
Niache bwana.
Mzazi karibu na mwanawe. Karibu, karibu, karibu. Binti pita huko.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu, habari za kwako?
Salama.
Habari za nyumbani mama. Habari za nyumbani?
Salama mkuu.
Ndio.
Ndio, ndio.
Vizuri.
Ndio nimepata.
Mzazi, tumekuita
Asante, asante.
na sababu kubwa ya kukuita ni kuhusu binti yako Irene. Kitaratibu zetu za shule hapa huwa tunawapima watoto wa kike wanapokwenda nyumbani na wanaporudi nyumbani kutoka likizoni, tunawapima ujauzito.
Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa.
Sasa katika zoezi hili lililofanyika juzi katika hospitali yetu ya serikali hapa, imegundulika kwamba binti yako ana ujauzito wa miezi 3.
Ndio. Mungu wangu. Wewe, Irene, una ujauzito?
Hebu fanya subira.
Hebu.
Mzazi, hebu fanya subira tafadhali. Tafadhali fanya subira.
Mwalimu ungeniachia, mwalimu ungeniachia.
Fanya subira, fanya tu subira kidogo. Fanya subira.
Haya, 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 haya.
Hayo utapata nafasi tu ya kuyafanya.
Sawa sawa.
Imethibitishwa kwa maandishi ambayo tumepewa na daktari.
My God. Sawa sawa.
Na tulimhoji Irene, na miongoni mwa watu ambao amewataja, amemtaja kijana mmoja aitwaye Cabbage.
Ndio. Ndio. Cabbage.
Sasa mimi sijui Cabbage ni nani.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kitaratibu zetu na kwa mujibu wa sheria za shule,
Ndio, ndio.
huwa mwanafunzi akipata ujauzito anasimamishwa masomo,
Sawa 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 sawa.
na hiyo iko kwa mujibu wa sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 78, na kukabidhi mwanao Irene.
Sawa sawa.
Na barua ya kumsimamisha Irene masomo hii hapa.
Sawa. Mkuu, sawa sawa. Sawa sawa mkuu. Nashukuru kwa sababu amejitakia. Nimeshamuonya zaidi ya mara mbili huyu hapa. Nimetupa pesa nyingi, nimeharibu mali nyingi, mpaka kwa ujinga ujinga wake amekatisha masomo na ulikuwa umebakiza miezi michache ufanye mtihani. Sasa yako wapi? Hiki ndio cheti. Hiki ndicho cheti nilichokuwa nakitarajia kwako. Mkuu, nashukuru.
Naam.
Nashukuru, ila tu nakwambia hata utakapofika nyumbani chukua kila kilicho chako. Nimechoka kukulea na sitoendelea kukulea tena. Uende kwa huyo aliyekupa mimba, ndo atakuwa babako, ndo atakuwa mamako, ndo atakuwa shule yako na ndo atakuwa msaada wako.
Ndugu mzazi, katika jambo hili unapaswa kuwa na subira.
Mkuu.
Unapaswa kuwa na subira kwa sababu utakapofanya hivyo unavyofanya utakuwa humsaidii Irene. Irene tayari yuko hivyo. Nikujulishe tu kwamba msaidieni Irene. Mungu amjalie, akijifungua upo uwezekano wa kuendelea na masomo katika shule za binafsi. Lakini ukienda kwa mtindo huo wa kumgombeza Irene na kumfukuza nyumbani, unaweza ukasababisha tatizo jingine.
Lakini mkuu, huyu amebeba mimba, ana mimba, ameshakuwa mtu mzima. Kuna haja gani ya kuendelea kusomesha mtu mzima? Ama katika taratibu zenu labda mnakubali kusomesha watu wazima?
Utaratibu huo kwa shule za serikali hakuna, lakini kwa shule za binafsi unaweza ukawepo utaratibu wa kumsaidia hata akiwa private candidate. Utaratibu huo upo na wapo ambao wamepatwa na tatizo hili hili wakajifungua, wakatafutiwa namna ya kurudi mashuleni. Ile imekuwa ni funzo kwao na wamefanya vizuri wakafanikiwa katika maisha yao. Ipo bado nafasi ya kumsaidia Irene. Rejea nyumbani, shirikiana na mama namna ya kumsaidia Irene. Pengine hili itakuwa ni funzo kwake. Pole sana.
Mkuu, nashukuru, nimesikia ushauri wako mkuu.
Basi vizuri.
Haya, kazi njema.
Haya, safari njema.
Wewe, twende.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Habari za saizi mkuu.
Nzuri. Habari za nyumbani?
Pole na majukumu.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Simama hapo Cabbage.
Mkuu, tulipata wito kwamba mzazi wa Kabichi anatakiwa shuleni.
Naam. Ni kweli tumemwita mzazi kutokana na swala la kinidhamu la mwanafunzi Cabbage hapa shuleni.
Ndio. Mzazi wake, ila mzazi wake yuko safarini kidogo, na kwa sababu likizo huwa nakaa naye sana na mimi huwa nakuwa karibu naye zaidi, kaniomba nisaidie kumwakilisha yeye. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba yake.
Basi vizuri.
Naam.
Sasa
Ndio.
tumekuita kwa sababu ya tukio la kinidhamu la mwanafunzi huyu Cabbage.
Naam.
Huwa tuna utaratibu wetu hapa
Ndio.
kwamba wanafunzi wa kike kabla ya kwenda likizo tunawapima ujauzito na wanaporudi tunawapima ujauzito.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa juzi hivi walivyorudi likizo tumewapima.
Ndio.
Mwanafunzi mmoja anaitwa Irene amepatikana kuwa na ujauzito, na katika utafiti tuliofanya
Ndio.
imegundulika kwamba mwanafunzi huyu Cabbage
Naam.
amehusika. Tumemhoji mwanafunzi Irene na tumemhoji Cabbage, wote wamekiri kuwa na mahusiano huko nyumbani wanapokuwa likizo.
Na kwa mujibu,
Kwamba uhusiano kwamba yeye ndo msababishi.
naam, naam.
Kabichi, ni kweli linalosemwa na mkuu wa shule?
Alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunasoma naye sana tu, lakini
Nasema nakuuliza tena,
Mbona unasema kinyume na yale uliotueleza? Hebu sema uliotueleza hapa sasa.
yani
wewe ndo msababishi wa hiyo?
mimi tulikuwa tunakutana tu mara moja moja, lakini sina, tulikuwa tunasoma naye alafu tulikuwa tunakutana tu mara moja moja.
Lakini hiyo ndo zawadi ambayo umeona ni heri umpe mzazi wako eh? Hmm?
Lakini usimwambie baba, atashindwa hata kunipeleka shule ya private.
Kwa nini simwambie wakati?
Sasa mzazi, hebu ni mlezi sasa.
Naam. Kwa sababu mzazi wake huyo alishamwambia kwamba hela matumizi anayopewa asitumie katika masuala ya anasa.
Sasa hili lishakuwa ni tatizo.
Sasa
Hebu nimalize taratibu za shule, hizo taratibu zingine mtajua nyumbani. Kiutaratibu, kwa mujibu wa kanuni za shule na kwa mujibu wa sheria za shule, hasa sheria ya shule, sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 78 inasema mwanafunzi anapopata ujauzito au anaposababisha ujauzito, haya ni makosa yanayomfukuza mwanafunzi shule.
naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo, mpelekee mzazi ujumbe kuwa mwanafunzi Cabbage tumemfukuza shule kwa sababu ya kusababisha ujauzito kwa mwanafunzi mwenzie Irene. Hapo zamani ilikuwa wanafukuzwa mtoto wa kike tu. Hapana, aliyesababisha na aliyepata ujauzito wote wanasimama masomo. Kwa hiyo mimi nikukabidhi barua kama mlezi, umchukue mtoto wako.
Mkuu, huwezi kulifikiria ili mara mbili mbili ili kidogo aweze kuendelea, maana kwa kweli ni muda mchache tu umebaki amalize shule.
Ndio maana wakati mwingine tunataka mzazi,
Ungelifikiria. Naam.
sio mlezi. Hizi ni kanuni za shule. Unapolealea vitu vya namna hii, maana yake kesho kutwa wanapatikana wengine hapa. Sasa kwa ajili ya kuwa funzo kwa wengine, barua ya Kabechi hii hapa kwa Irene.
Sawa, lakini nitadili naye nyumbani. Utaenda kumweleza vizuri mzazi wako.
Na sasa hizo ni taratibu zenu za nyumbani.
Mkuu, basi naomba hata nije siwafanyia mtihani.
Utaenda kumweleza mzazi wako vizuri nyumbani.
Hapana, nafasi hiyo haipo.
Twende, utamweleza vizuri nyumbani.
Na yule mwenzio
Tunaomba tufanye tu mtihani lakini.
hakuna nafasi hiyo.
Twende.